Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa nimewaletea somo la kuweza kumzuia mchawi au mwanga asiingie katika eneo lako, nyumbani kwako, kwenye biashara yako au shambani kwako, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukilifanya hili zoezi kwa muda mzuri, muda wa kuweka kinga, nadhani muda wa kuweka kinga tumesha toa somo lake. Unaweza ukaenda ukaangalia katika video zetu na ukapata elimu nyingi. Kwanza subscribe, like, comment na kushare ili mradi uweze kupokea notification pindi tu tutakapoweka posti zetu. Tukienda katika somo letu la kuweza kumzuia mwanga au mchawi katika eneo lako, natakiwa utafute kitambaa cheusi, utafute limao na utafute na chumvi ya mawe. Utalikata limao lako vipande viwili, ila kisu kisije kikafikia mwisho wa makato. Natakiwa ukate, alafu limao lako liweze kufunguka hivi na lisije likaachana. Baada ya pale, utachukua chumvi yako ya mawe utanyunyuzia pale katika kipande kimoja, alafu unafunika hivi. Baada ya kufunika, utaenda kufunga na kitambaa chako cheusi. Baada ya kufunga na kitambaa chako cheusi, tayari kinga imeshakamilika. Utaenda kuiweka sehemu husika kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi na vilivyomo. Hakuna mchawi yoyote atakayeingia sehemu hiyo na akatoka salama, insha Allah. Wa billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.